Hello, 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 hello. Naitwa Mosses Mwampamba, mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini hapa nimesimama kama mkalimani wa lugha katika tamthilia yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Love Point. Ikiwa ni episode ya tatu, leo tutakwenda kuhitimisha episode ya tatu na kuendelea episode zinazoendelea huko. Lakini kuna mambo mazuri sana ndani ya kampuni ya PVP TZ, ikiwa ni kurekodi nyimbo, lakini pia kushoot video za aina mbalimbali. Una movie, lakini pia tuna shoot nyimbo, tuna shoot send off, birthday parties, una vitu kama hivyo. Hebu hakikisha unashtua PVP TZ. Usipoteze muda wako kwa kuhangaika na watu ambao wakakufanyia kazi bla bla. Hebu fanya kazi na PVP TZ, kazi zenye ubora kabisa. Lakini pia nikukumbushe kuwa nambari zetu za simu ni 0744447676. Utanipata kwa nambari hiyo ya Vodacom, lakini pia unaweza ukawasiliana na wafanyakazi wenzangu pia kwa nambari za simu 0786855177. Ndani ya PVP kuna kila kitu ambacho unakihitaji. Sasa leo katika mwendelezo wa episode namba 3 Love Point, basi tunaendelea pale ambapo tulikuwa tumeishia. Ikumbukwe kuwa Soa yupo katika tafiti au anafanya tafiti mbalimbali kuhakikisha kwamba au kujua kuwa je, ni kweli jamaa alitumwa na Eli. Sasa tunakumbuka tu kuwa kipindi cha mwisho kabisa tuliishia pale ambapo Eli Soa alikuja kutembelea kwa jamaa na jamaa alimuelekeza mama yake kwamba amuuzie muda aende ndani akasafishe safishe chumba basi kwa sababu kuna mgeni. Basi mama yake akawa anajaribu kumuelezea Soa kwamba
현성이 지금 수화한 거 아니에요? 뭐라 그런 거예요?
자기 방 치우게 시간 좀 끌어달래.
jamaa anasema kwamba anataka akasafishe chumba kule.
비밀이니까 아는 척하지 말고.
Kwa mama yake alikuwa muwazi tu kwa Soa.
네.
Anasema okay sawa. Basi jamaa aliingia chumbani. Hapa ndipo tulipokuwa tumeishia. Akaendelea kufanya usafi katika kile chumba chake. Ikumbukwe tu hapa ndipo ambapo tulikuwa tumeishia. Dakika hizo hizo hakuchelewa, akawa anaingia Soa.
아주머니 잠깐 마트 다녀오신.
Mamako amesema anaenda supermarket kwa muda kidogo.
오, 남자 방이 의외다.
Oh, yani chumba cha mwanaume lakini kisafi kiasi hichi.
엄청 깨끗해.
평소에 뭐.
Hamna kitu. Kawaida tu hii. Kawaida yangu mambo haya.
아주머니 오시기 전에 해결하자.
Lakini kabla ya mamake kuja lazima nifanye kitu, alijiongelea Soa. Kabla ya mamake kuja lazima afanye kitu. Anafungua kabati anaikuta picha ya Eri.
엘리조와 얘기 한번 슬쩍 꺼내.
Anasema okay. Sihitaji kuzungumzia upendo wake kwa Eli.
빠른가? 너무 다짜고짠가?
Anatakiwa nisiwe kwa haraka sana ili niweze kumdadisi mtu huyu.
아니, 그게 아니고 용준이가 놀러 오더니 자기 마음대로 붙이더라고.
Anasema hamna, hii picha bana niliwekewaga na rafiki yangu, kwa sio kwamba niliweka tu mwenyewe.
아, 뭐 어때? 언니도 같은 팀인데. 근데 걸스타 팬은 거의 내 팬이던데 넌 왜 엘리 언니야?
Anasema wengi wa watu ni watu ambao ni mashabiki zangu.
어디가 좋아서?
엘리는 입 모양이 예뻐서.
입 모양이?
Anasema nampenda Eli kwa sababu lips zake.
사람들마다 입 모양이 달라. 그래서 읽기 힘든 사람도 있고 쉬운 사람도 있고.
Anasema Eli ana lips nzuri na wengine wana lips ambazo ni ngumu kuzielewa, lakini Eli hata anapokuwa akiimba ni rahisi
근데 엘리는 노래할 때 잘 보였어.
그래서 그렇구나.
kumuelewa. Okay.
그럼 나는?
너도 한 번에 읽었어.
Vipi kuhusiana na mimi? Hata wewe lips zake ni rahisi tu kuzishika.
빨리 말해도 거의 알아, 이제.
그럼 이제부턴 엘리 언니 팬 말고 내 팬 하는 것도 문제 없겠는데?
Kwa hiyo kuanzia leo unasema utakuwa shabiki wa Eli peke yake mpaka utakuwa na shabiki na mimi.
아니다. 팬보단 절친이 낫겠다.
Nini?
그치?
Anasema haya basi, nje ya ushabiki nataka tuwe marafiki, tena marafiki wa karibu sana.
엘리 언니랑은 다르게 우리는 그런 거 하자.
Basi jamaa anasema yani anaitikia kwa uzuri jamani.
반응 좋은데 그냥 확 물어봐? 아니야, 아직 그 정도로 친해지진 않았어.
Lakini bado sijaweza kumuuliza kwamba ni kweli alitumwa na Eli kwa sababu bado sijawa mtu wa karibu kiasi hicho.
성급히 굴다간 아무것도 못 알아낸다, 이수아.
아, 목마르다. 나 물 한 잔만 갖다 줄 수 있어?
Nina kiu. Naomba nipatie glasi ya water, ya maji.
그래.
Anasema okay. Akafunga chumba kile. Tukumbuke kuwa Soa lengo lake kwa jamaa ni kufanya tafiti.
뭐라도 나와라. 엘리랑 태릉 관련된 거 뭐든지.
Je, ni kweli yeye ndiye aliyekuwa ametumwa na Eli au kupata ushahidi kwamba Eli ndiye aliyekuwa amemtumwa
언제 이렇게 숨긴 거야?
이 사이에 증거가 있으면 민망하게 안 물어봐도 되니까.
katika kwenda kumbonda na mayai kipindi hiko. Sasa alihangaika sana, anasema sina muda wa kutosha.
아, 시간이 모자르다.
주현상, 난 찬물 말고 따뜻한 물로 부탁할게.
Emboe kitu ambacho ulitumwa na Eli basi jitokeze mimi nikuone angalau basi nipate ushahidi tu. Soa anataka ushahidi, je ni kweli? Basi akawa anaangusha angusha kila kitu pale.
맞다. 쟤 안 들리지?
Asema oh, bora nisikii.
Jamaa anafika tu anakutana naye mlangoni.
준서!
Oh, Josa.
나 속이 좀 차서 그런데 따뜻한 물로 부탁해도 될까?
Ah, kiukweli najisikia baridi, naomba unipatie maji ya moto.
시간 더 걸려도 되니까.
Samahani, hata kama ikitumia muda usihofu tu.
어, 따뜻한 물.
Ah, okay. Sawa, unahitaji maji ya moto? Sawa, haina shida. Basi jamaa alirudi taratibu kuendelea kuyapasha yale maji ili amletee maji ya moto. Soa aliendelea na tafiti zake katika kile chumba kuhakikisha kuwa anapata taarifa au document inayothibitisha kuwa asema vipi password yake huyu?
제발 뭐라도 남아있어라. 비밀번호가 뭐였지?
Ah, password inagoma.
안 열리네?
Lakini alimesahau kuwa yeye ndo alikuwa ameweka password yake, basi akaweka password yake yeye mwenyewe.
열려.
Simu ya yule jamaa ikafunguka.
톡, 제발 뭐라도 남아있어라.
Vipi sasa, fanya haraka haraka. Ah! Basi jamaa maji ni ya moto, akawa anatoka pale anarejea katika chumba chake.
아!
Swali lile wenge akachikimbia moja kwa moja kwenye maji na kunywa maji ya moto.
그거 뜨거운데.
Anasema maji hayo bado ni ya moto wewe. Oh. Ah. I say. Ah. Ah.
물 맛있다.
I say maji ni mazuri haya. Yanaanza nzuri kweli.
가수 네가 좋아서 하는 거 아니야?
Ah, ni ndoto yako wewe kuwa mwimbaji?
맞아. 원해서 한 일이지.
Ya, ndiyo. Na nilikuwa napenda hivyo tokea nikiwa mdogo sana, nilikuwa napenda kucheza na kuimba.
어렸을 때부터 춤추고 노래하는 거 너무 좋아했었으니까. 근데 요즘 좀
Lakini mwisho nikaja kugundua
가수가 춤추고 노래만 해서 되는 게 아니더라고.
kuwa mwanamuziki sio tu kuimba na kucheza, kuna mambo mengi sana.
아, 그래?
Mambo gani hayo?
아, 몰라.
Ah, hamna bana.
더 알려고 하지 말고 너는? 너는 무슨 일이 하고 싶은데?
Vipi kuhusiana na wewe? Unapenda kufanya kazi gani?
나?
Ah, mimi
내가 할 수 있는 일이 얼마나 될까?
siko na uwezo wa kufanya kazi nyingi sana.
너 볼링 잘 치잖아. 프로볼러는 어때?
Mbona wewe ni mtu wa mchezo ule ambao unaucheza sana ule?
프로 정도는 아니고 그냥 좋아하는 거야.
Anasema sio tu kucheza na uenjoy.
근데 보통 남자애들은 축구나 농구를 더 좋아하지 않아?
Anasema wanaume wengi wanapenda mpira wa mguu na basket.
너는 왜 볼링을 좋아해?
Vipi kuhusiana na wewe sasa? Wewe unapenda bowling?
나는 듣질 못해서 팀 경기는 못해.
Anasema napenda huu mchezo kwa sababu siwezi kusikia. Siwezi nikacheza kwa kushirikiana na watu wengi. Ah, samahani.
아니야. 볼링 너무 좋아. 정말 매력있어.
Anasema napenda sana huu mchezo. Anaupenda mchezo huu kwa sababu ni mchezo ambao
힘이 세거나 건장한 사람이라서 반드시 높은 스코어를 내는 것도 아니고 또 핀이 넘어가는 걸로 결과를 알 수 있으니까 소리를 듣든 못 듣든 똑같이 느낄 수 있고 팀을 짜서 시합을 해도 불편한 거 없이 즐길 수 있어서 좋아.
mara nyingi sana hauhitaji watu wengi katika kuweza kuendesha. Na anasema anapenda huu mchezo kwa sababu hawezi kusikia. Mchezo wa mpira wa mguu, anasema siwezi nikafeel comfortable na team, siwezi nikawa comfortable na team kwa sababu timu inahitaji mambo mengi.
누구에게나 동등하다? 그럼 볼링 동아리 만들어서 애들이랑 같이 쳐.
나도 그러고 싶어.
Anasema vipi, umewahi kuanzisha timu?
근데?
Umewahi fikiria?
모집 공고를 냈는데 잘 모여지질 않더라고.
Nishawahi kupeleka maombi kwamba tuanzishe timu, lakini maombi hayakuwa vizuri.
10명은 모아야 된다고 하셔서.
Na mchezo huu ulikuwa unahitaji watu kama 10 tu.
그래. 또 뭐?
Okay.
너 또 뭐 좋아해? 볼링 말고.
Lakini kipi kingine unachokipendelea nje ya huu mchezo unaopenda?
나는
Ah, mimi napenda vitabu, vitabu, vitabu.
책 읽는 거 좋아해서 여기 도서관 옆으로 이사 왔어.
Vitabu, unajua vitabu kwa ajili gani? Mimi naishi jirani na library huku.
책 좋아하는구나.
Ah, okay, unapenda vitabu.
그리고 노래.
Lakini pia napenda kusikiza nyimbo.
노래?
Nyimbo?
노래를 넌 어떻게 듣는데?
Unasikizaje nyimbo sasa na bwana mkubwa?
나한테 노래는 시야.
Ah, mimi nyimbo kwangu ni kama mashairi tu.
시?
Mashairi kivipi?
난 노랫말을 봐.
Yaani mimi naonaga napenda lyrics.
그게 나한테 듣는 거야.
Napenda lyrics kama zile wanazotengeneza PPP ya lyrics.
가사. 가사를 보는구나.
Kwa hiyo unapenda nyimbo za lyrics za maandishi maandishi.
그럼 요즘엔 어떤 노래를 제일 좋아해?
Lakini mwimbaji wimbo upi kwako ni unapenda zaidi?
나?
Akachukua simu ili kumsikilizisha wimbo huo anaopenda.
이거 요즘 꽂혔어.
Ah, hizo una play nyimbo za kina bibi hizo.
왜? 이거 웃긴 노래야?
Anasema vipi huu wimbo unashangaza sana.
가사 진짜 좋은데.
Lakini mbona lyrics yake iko vizuri?
노랫말 좋아. 우리 세대가 좋아하긴 좀 그래서 그렇지.
Anasema ndio na lyrics nzuri, lakini huo wimbo usikilizwi na vijana kama sisi. Wewe unasikiliza zilipendwa.
그럼 이건?
Haya, vipi kuhusiana na huo? Mama yangu.
야, 이게 뭐야?
Anasema ni nini sasa hii sasa?
빵 터졌네.
완전 웃겨.
Anasema hii inachekesha kweli ba.
아, 궁금하다.
Ah, anasema kweli mimi mtu wa ajabu sana ese.
노래.
Da. Basi jamaa anapitia maisha fulani ya ajabu ajabu kiasi kwamba ukijaribu kuyasikiliza utacheka sana.
아버님, 좀 웃기신 편이세요. 말씀을 너무 재밌게 하시는데요.
그치?
나 좀 재밌는 거.
Basi Soa anamsifia mama yake na huyu jamaa anamwambia kuwa wewe ni mtu wa kufurahisha sana.
나 우리 현성이 항상 즐겁게 해주려고 어렸을 때부터 진짜 재밌게 많이 해줬는데 놀랍게도 웬 노잼인 것 같아.
Anasema nimekuwa nikifanya hivi tokea jamaa akiwa mdogo, kwa hiyo mimi ni mtu wa kuhakikisha kuwa anafurahisha watu, kwa hiyo imekuwa kawaida kwangu.
핵식이나? 어쩜 좋니?
뭐야?
Anasema nini mnazungumzia nie?
그래도 현성인 책도 좋아하고 노랫말도 좋아하고 나중에 글 쓰는 직업 가지면 멋있을 것 같아.
Tunazungumzia kwamba wewe unapenda kusoma vitabu na kusikiliza nyimbo za lyrics. Labda unaweza ukaja kuwa mwandishi wa lyrics baadaye.
어머머머, 말도 예쁘게 하고.
Anasema na unaongea maneno mazuri sana wewe kweli.
제가 달리 국민 여동생이겠습니까?
Yaani unazungumza maneno safi kabisa.
냥냥이 매력 덩어리.
아이고, 진짜 재밌다, 수아야. 너 우리 집에 자주 놀러와, 내 친구하게.
Basi mamake anapokea simu pale.
네.
아, 네, 이사님.
Hello.
오랜만에 통화하네요?
Imekuwa kitambo tokea umenipigia.
아, 그럼요. 당연히 가야죠.
Ndiyo nitakuja.
아, 현성이도요?
Nije na jamaa?
엄마랑 무슨 일 있어?
응? 그럴까요?
Poa, nitakuja naye.
그냥 우주?
네, 알겠습니다.
우주?
Basi mamake alikuwa anaongea na mtu anasema utakuwa huru weekend
현성아, 너 이번 주말에 뭐 약속 있니?
왜요?
hii? Kwa nini mama?
정 이사님이라고 기억나지?
Unamkumbuka Dr. Jung?
너 엄청 기여해 주시는.
Mtu aliyekupenda sana tokea ukiwa mdogo.
그분이랑 이번 주말에 봉사활동 가자고.
Kuna ofisi yake anataka kufungua, kwa anahitaji tukamsaidie.
좋아요.
저도 거기 같이 가면 안 돼요?
Haya, njoni upande wa huku.
너도?
네, 저도 가서 좋은 일 돕고 싶어서요.
Sawa, nawe pia. Haya, basi walikuwa wamefika pale
안녕하세요.
도 되죠?
안녕하세요.
kumsaidia huyo dokta katika kujenga ofisi yake ambayo alitaka kuinunua eneo hili
우리 하나라도 일손 있으면 더 좋지.
안녕하세요.
hapa. Sasa alihitaji msaada.
어머, 수아야.
Anasema Soa, karibu sana. Waliendelea kupaka rangi. Ikumbukwe tu kuwa Soha lengo lake si kufanya haya yote, lakini Soha anamuingiza mkenge jamaa ili aweze tu kuhakikisha kuwa anapata ushahidi kuwa Eli ndiye aliyekuwa amewatuma kwenda basi kumpiga yeye na mayai, tukio ambalo lilimuumiza sana akili. Sasa akasema kwa kutumia huyu mtu anaweza akapata evidence zote, ushahidi wote kwamba Soha Eli ndiye aliyekuwa amewatuma watu hawa. Sasa yuko kufanya tafiti, kwa anajihangaisha kufanya kazi ngumu ili mradi tu aweze kupata ukweli. Anajaribu kumzoea jamaa katika kila namna. Wanakwambia kuwa makini na marafiki bana. Wakati mwingine kuna mtu anakuchola tu. Anakuchola tu, kwa hiyo huwezi ukajua lengo bana. Watu wanakaa kwa malengo maalum. Kumpata rafiki wa kweli ambaye hayupo katika lengo lolote lile basi ni ngumu sana.
드세요. 맛있게 드세요.
Wengi sana unaweza kukuta mtu amesimama kwa sababu ya kitu fulani, kwa sababu ya jambo fulani.
엄마는 사람들이 우리 현성이한테 편견이 있을까 봐 그게 늘 걱정이었는데
Anasema da, nilikuwa nahofia sana juu yako. Nilikuwa nahofia sana juu ya watu wanavyokutazama pia.
엄마가 수아한테 편견이 있었나 봐.
Lakini naona uko comfortable sana kwa Soa.
편견이요?
연예인이잖아. 근데 수아는 굉장히 상냥하고 친절하고 좀 놀랬어.
Yani Soa ni mtu mmoja mkarimu sana, mpole, na nimeshangazwa sana kumuona yani.
원래 그런 아이예요?
Hey, enjoy chakula, karibuni chakula.
맛있게 드세요.
Anasema tafadhali furahieni chakula.
아줌마, 이제 우리도 도시락 먹어요.
Auntie, naomba mule chakula chetu basi.
그러자.
Basi wakawa wanakula chakula pale.
도시락도 너무 예쁘다.
Anasema chakula hichi ni kizuri jamani.
병아리 유부초밥.
Hebu ngoja nichukue picha mara moja hapa.
그리고 우리도.
Haya, tupige na picha yetu pia. Akawa amepiga picha pale.
사진 흔나무로 잘 나왔는데 SNS에 올려도 되지?
Anasema picha iko vizuri hii. Naenda kuituma kwenye SNS.
좋은 일이니까 널리 알리자.
Wanatumia mtandao pale. Kwa ameituma kwenye mtandao akiwa
사진이 별론데
사진이 훨씬 더 잘 나왔거든요.
na jamaa pia. Anasema iko chakula ni kizuri sana.
맛있다. 나 엄청 배고팠는데.
Chakula kiko delicious.
어머, 음료수 좀 갖고 올게. 먹고들 있어.
Jamani, hebu ngoja nikachukue vinywaji kidogo hapa. Nyie endeleeni kula, sawa?
엄마 일까지 도와주고 고마워.
Anasema nashukuru sana kwa kusaidia kazi ya mamangu.
사람들이 너가 와서 힘들지 않게 일한 것 같다고 고맙대.
Ningekushukuru pia kwa sababu hii ni kazi ambayo ni ngumu pia.
정말?
Anasema kweli?
정말.
딱 지금이야. 이쯤이면 말해줄 수도 있어.
Anasema huu muda huu natakiwa nimuulize nifahamu ukweli.
근데 주현성, 나 너한테 부탁 하나가 있는데,
Lakini we kuna kitu natamani nikuombe.
뭔데?
Kitu gani hicho?
나 옛날부터 진짜 진짜 궁금한 게 하나 있는데, 네가 만약 알고 있는 거 있으면 사실대로 나한테 얘기해 줄 수 있어?
Kitu ambacho nataka nikijue ni cha muda kidogo, muda umepita pita. Lakini nataka uniambie ukweli
친구니까, 우리는.
kwa sababu sisi ni marafiki.
알고 있는 거면
Anasema niambie tu, mimi nitakwambia ukweli.
나 학교 처음 간 날,
Anasema siku ya kwanza mimi shuleni, ilikuwa
월요일.
응, 월요일 날.
Jumatatu. Ndiyo Jumatatu.
내가 있는 오피스텔 앞으로 엘리조아들이랑 몰려왔었잖아.
Kuna ile sehemu ambayo kulikuwa kuna mashabiki wa Eli. Unakumbuka?
그 사람들 전부 엘리 좋아하잖아.
Wale watu waliokuwa wanampenda Eli
진달래, 핑크, 비니, 루비에.
알아.
walikuwa wamevalia mavazi ya pinki. Si unakumbuka?
고무장화 좌우 다르게 신고.
Walivaa na mabuti meusi na meupe.
어떻게 모인 거야? 왜 모인 거야?
Ah, kumbe unakumbuka siku ile na ni mlikuwa mmekusanyika.
난 모르는데.
나한테 계란 던지고 테러 말이야.
Wale watu bana walinipiga na mayai sana.
그거 누가 시킨 건데?
계란?
Unakumbuka? Mayai.
테러?
그날 나한테 계란 던졌잖아, 니네들.
Wewe ukumbuki siku hiyo mlikuwa mnanirushia mayai nyie?
단순히 팬클럽 회장이 시킨 거야?
Ni nani aliwaambia mkanifanyie kile kitu?
아니면 엘리 언니가 시킨 거야?
Na sio Eli.
엘리 조아들이 있었던 건 알아.
Ah, mashabiki wa Eli walikuwa pale, lakini
근데
근데 주번 바뀌었다?
mimi hapa nilikuwa nimetumiwa message kwamba ratiba ya kazi zangu imebadilishwa mpaka siku ya kesho.
오늘이 너고 내일이 나야. 미안, 깜빡하고. 그러니까 뛰어, 빨리.
난 학교 늦어서 구경만 하다 뛰어갔었어.
Na kwa sababu nilikuwa nimechelewa shule, basi mimi nikakimbia kwenda shule.
너도 그 사람들이랑 같은 엘리 조아 아니야?
Ah, wewe sio sehemu ya mashabiki wa wale pale?
내가?
Ah, mimi hapana.
아니라고?
응, 아니.
Unaongea kweli? Ah, mimi sio kabisa, mimi sikuwepo pale na mimi sikuwa kwenye ile kundi.
테러를 당했어?
Lakini mimi mwenyewe pia mambo yalinishangaza kidogo. Sasa
그랬구나.
naona bana watakuwa wamekasirika, lakini sifahamu chochote mimi.
난 몰랐어.
그럼 들은 거는?
Au ulisikia kitu chochote pale?
난 못 들어.
Ah, mimi sisikii kitu sasa, si unajua?
그러니까 본 거는 전혀 없어?
Haya, uliona nini? Niambie kitu ambacho ulikuwa umeona. Ah. Basi baada ya kujua tu ukweli kwamba jamaa hafahamu chochote, tabia yake iliyojificha ikaanza kuonekana bana.
이거는 말도 안 돼.
Anasema siamini kabisa hichi kitu hichi.
나 혼자서 뭐 하고 있었던 거야?
Kwa hiyo unafanya nini mimi hapa sasa hivi?
이수아!
Riswa.
내 SNS 뒤져요?
수아, 너 이제 회사에 말도 안 하고 행사 다니는 거야?
We umefuatilia kwenye SN?
행사 아니에요.
Anasema unafanya kazi hapa siku hizi?
행사는 돈 버는 거고 이거는 봉사, 그냥 봉사.
Napata ndio. Hii ni kazi tu ambayo nimekuja kama vile kujitolea kiasi fulani.
내가 뭐 잘못했어요?
Kwani nina tatizo?
힘들어서 봉사 중이구만.
Ijapokuwa ni kazi inayochosha kidogo.
SNS에 올린 사진 그 남자는 또 뭐야?
Anasema yule jamaa katika mtandao yule.
여기 소풍 왔어?
Una date naye?
데이트해?
Ha?
무슨 소리예요? 그건 또.
Unamzungumzia nini nawe bana?
제지.
Namzungumzia yule mtu yule, huyu hapa.
쟤 아무것도 아니야.
Wewe tulia bana, huyu sio kitu.
심지어 못 듣는 애예요. 장애인이라고.
Hasikii chochote, kwanza ni kiziwi. Wanakwambia always tabia yako asili ipo tu. Utajificha kwa muda mrefu, lakini tabia asili ipo.
이수아 씨,
Riswa,
오늘 너무 많이 애써주셨어요.
umetusaidia kwa kitambo sana.
아, 바쁘신 분인데 저희가 염치 없이 봉사에 참여해달라고 일방적으로 연락하고 떼쓴 것 같아서 너무 죄송하고 고맙고 그러네요.
Tunakushukuru sana kwa kazi uliyotusaidia. Na unaonekana kuwa ni mtu ambaye uko busy, japokuwa umekuja pia kutusaidia.
앞으로도 저희 활동에 많은 관심 가져주시고요. 아까처럼 SNS에 홍보도 많이 올려주시고요.
Anasema nadhani kuna kazi ambazo unatakiwa ukazifanye pia. Kwa hiyo
고생 많으셨습니다. 다 끝나가니까 먼저 가셔도 됩니다.
anasema kila kitu kimeisha hapa, kazi zote karibia zimeisha, unaweza ukaenda tu.
가보겠습니다, 대리님. 인사하고 밖으로 나와. 차 대놨으니까.
Basi huyu manager alikuwa anamhitaji Soa aweze kwenda naye.
얼른
Soa
또 보자 우리는.
amechoshwa na hii kazi. Kwanza alifanya kwa kutokuipenda, wala hakufanya kwa lengo la kutoa msaada, ila ilikuwepo tu ni kutaka kuweza kuchimba ukweli juu ya Soa. Basi jamaa baada ya kuweza kutambua kuwa Soa alikuja hapa kwa lengo la kumpeleleza au kuchimba ukweli, alianza kuwa na shaka na huyo mtu. The truth, ukweli utakuweka huru, ukweli utakuweka wazi. Nini kiliendelea baada ya Soa kujua ukweli kwamba jamaa hahusiki? Lakini nini kinaendelea baada ya jamaa kutambua kuwa Soa alikuja hapa kwa lengo la kutaka kujua ukweli?
궁금한 게 하나 있는데
Naitwa DJ Moses Mwampamba kutoka PVP TZ.
사실대로 말해줄 수 있어?
Nikusiwe unayefuatilia kupitia channel yangu ya YouTube kusubscribe hapo, lakini kama unafuatilia kupitia mifumo ya library basi hakikisha tu kila wiki unafuatilia episode 8 zinazokuwa zikitoka.
네가 그때 친구하자 그랬던 거 혹시 아까 그거 물어보려고 그랬던 거니?
Naitwa DJ Moses. Nini kitaendelea? Ni kusihi tuendelea kufuatilia. Mengi yanakuja mazuri na mazuri kuliko.
그날 일
Namba zangu za simu 07 na 44447676.
내가 한패인 줄 알고 누가 시켰나?
Karibu sana PVP TZ.
그거 확인하고 싶어서